Anafungwa yeye. Sasa hiyo nao unaona kwamba yani kama mtu inamtia wasiwasi, na huyu naye anaweza kajiamini, dai bwana, hawa sasa hivi wako vizuri, tunaweza tuka. Kwa hiyo wanacheza tu mpira ambao utakuwa wa kila mtu kumwogopa mwenzie kufatana na namna ya hali ya mpira ilivyo na vile wanavyoichukulia mechi.
Tuangalie uzoefu kipindi hicho ambacho ulikuwa unacheza Young Africans Sports Club na sasa hivi unaona kuna utofauti gani?
Yaani hapo sasa ndio umenigusa sehemu ambapo nilikuwa naitaka kuliko hata hapo uliponielezea. Si Yanga, si Yanga. Ubora wa watu wa zamani. Kwa mfano, fikiria hivi leo Lusajo ana goli 6, anaongoza goli 10, Mayele ana goli 6, anampita ye kasimama na ligi na kucheza anacheza kwenye ligi. Sasa hebu jiulizeni sisi hapa tulioko hapa, huyo mchezaji tunamtaka kwenye timu ya taifa.
Tuweke sawa hapa. Lusajo ana magoli 10, yes.
Ana goli 10, Mayele ana goli 6.
12.
Ana goli 6 wakati huo kabla hajakuwa na 12. Huyu ana goli 10 na ligi anacheza, kasimama na goli 10 hizo hizo, mbuyu anakuja anampita mpaka anakuwa na 12, ye kabaki na 10. Utadhani mechi alikuwa hachezi tena. Sasa hivi ndio vitu ambavyo vya kuzungumzia na jinsi unavyoona yani football yetu sisi kwa wachezaji wetu inashuka kiasi gani, alafu tunataka Taifa Star iwe nzuri. Inakuwaje nzuri katika mtindo huu?
Hii inamaanisha ya kwamba wachezaji wetu wazao wanakosa mwendelezo tofauti na wachezaji wa kigeni wanaokuja hapa.
Kimsingi ndio inavyoonekana. Mimi nasema sisi bahati mbaya waandishi wa habari huwa wanapublish sana na kuwapa sifa sana. Kwa mfano national team, kama wakati ule wanasema national team imevunja rekodi kuingia AFCON, imevunja rekodi kwa nafasi ya pili. Tino anatupeleka Lagos nafasi ya kwanza na tumeshinda kwa pointi na tumeziacha timu Zambia, sijui Ghana, sijui nini. Tino tunaenda Lagos kwa bendera, sisi washindi wa kwanza. Leo tunasema Taifa Star imevunja rekodi kwa nafasi ya pili. Rekodi ipi ilovunjwa? Wewe rekodi ipi ilovunjwa unaiona?
Kwa maana kuna vitu hapo katika kumbukumbu haviko sawa.
Tunajipaisha tu, hatutaki kusema ukweli, boli letu liwe vizuri. Tuzungumze ukweli unaoonekana ili tuwe safi kimpira. Na kama tunataka kuwa na timu nzuri, aidha ziwe za ndani au iwe national team, lakini tuseme lile ambalo lililopo. Ukizungumza kitu kingine unampaka mafuta mtu kwa mgongo wa chupa, unamweka asali hapa kidevuni ana alambe wakati hawezi kuilamba. Maana hiyo ni sifuri. Ngoja nikwambie kitu. Leo mtu wa Simba hapo unavyomuuliza, ukimwambia ipi Simba bora haijui.
Tujue sasa kutoka kwako. Yanga bora na Simba bora ni ipi?
Simba bora ni ile ambayo unaiona ya kina Edward Chumila imecheza fainali la kombe la Kafu hapa, ukombe liko uwanjani, imefika fainali mwisho wa mashindano.
Na Yanga bora?
Yanga bora Simba, Yanga bora imecheza robo fainali na Enugu Rangers mpaka inarushwa shilingi, hajafungwa mtu.
Hebu tuzungumzie sasa wakati mnacheza, ilipokuwa ikifika kipindi cha kucheza dabi, pressure kwa wachezaji na viongozi ilikuwaje kipindi hicho?
Na pressure inakuwa kubwa. Kwanza ukubwa wake, unajua hizi timu ni kubwa, lakini kuna kuwa kwa wachezaji hakuna ugumu. Kwa wachezaji hakuna ugumu. Yule ambaye hajazoea lazima atakuwa na pressure, na yule ambaye aliyezoea hana pressure. Na ndio maana nikasema kwa mfano zamani ukisikia goli linafungwa la Yanga limefungwa na Makumbi Juma, ukisikia goli la Simba linafungwa Zamoni Mogela, utamkuta nani Edu Chumila, yani ni wazawa wenyewe wanashughulika. Kwa hiyo kulikuwa hakuna yani ile, na unavyoona ukisikia Chama na Mogela, maana yake Chama najua Mogela nikimwachia atafunga. Na kwa hiyo yani kuna kuwa na pressure kati ya mchezaji na mchezaji, si timu. Sisi Pamba tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Jola Mwakatika. Jola Mwakatika ukicheza na Simba unamwambia bwana Mogela kakutukana kweli leo. Mogela huyu huyu kakwambia atapita na wewe ni bwege sana. Anaanza kujikoki kabla hata mechi baada, asema leo ataona. Leo ataona.
Haya, tuzungumzie namba 2 yako bora katika kikosi cha Young Africans.
Mimi namba 2 yangu bora katika kikosi cha Yanga, marehemu ameshafariki, anaitwa Yusufu Bana. Yusufu Ismaili Bana. Ameshafariki.
Namba 3,
Ahmed Amasha.
kwa namba 5.
Isihaka Hasani.
Okay, nataka nikuulize kuhusiana na mchezaji ambaye anazungumzwa sana, Mayele. Umecheza Yanga, umetazama mastriker wengi sana. Mayele ni mchezaji wa namna gani kwako? Yaani ukitoka kipindi kile unacheza unatazama wote kwako.
Unajua Mayele, yani kwanza kuna kitu kwenye mpira kinaitwa determination. Anayo determine yake ni kubwa. Alafu ana speed.
Kwa mantiki hiyo, wa mastrika wetu wazao wanapaswa kuiga kitu gani kutoka kwa Mayele?
Mimi nafikiri wanapaswa kabisa yani kuiga vitu vingi, kwa sababu moja hiyo forcing, ya pili determination. Yani determination ni kitu kikubwa sana. Unajua ari nafika mimi pale, haiwezekani mimi nisifike, alafu mimi ndo natakiwa kufika, vitu hivi. Lakini kama uoni, unaona basi ushakwenda ule, atazuia yule, ndio hivyo.
Malizia na ushindani sasa hivi katika dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, unauonaje ushindani tofauti na ambavyo mlivyokuwa mnacheza nyinyi?
Unajua tofauti ipo kubwa sana. Tofauti ipo kubwa sana kwa sababu sasa hivi mpira kwanza wazawa hawachezi. Hiyo moja ya tofauti, hakuna wazawa wanaocheza kwenye teams. Ukiangalia Simba na Yanga, ukipanga timu tu leo hii utakuta wazawa watatu, wawili, timu nzima zinabebwa na watu wa nje. Sasa yani sijui hata nisemeje kuhusu hilo.
Sawa. Sawa. Nikuulize hili, Simba amefika hatua ya robo finali, wametolewa na Orlando. Tumlaumu kocha, wachezaji au tuwapongeze kwa hii hatua ambayo wamefika?
Hapana. Unajua Simba huwa wanajitahidi sana. Manake kwenye mashindano ya kimataifa ukiwaangalia rekodi za Simba, yani unaona kabisa kwamba ni watu yani wenye spirit fulani kwenye hicho kitu yani. Yani mimi sina la kusema zaidi ya kwamba wanajitahidi na kweli wanastahili kupongezwa kwa sababu wanafika hatua ambazo kidogo zinalizisha. Unaona?
Mbona kidogo umeivuta sana mzee?
Kidogo umeivuta hiyo kidogo.
Nasema kidogo zinalizisha, inalizisha. Ndio maana nikasema tangu huku yani wanastahili na sina budi kuwapongeza kwa sababu wanafika mbali, na ndio maana nasema kidogo inalizisha, na ndio maana nikasema hapo awali, leo hii ukimuuliza mtu wa Simba, ukimwambia Simba bora iko wapi, haijui.
Sawa, maliza na unatamani kuona kikosi cha namna gani katika dabi ya Kariakoo tarehe 30?
Mimi naona unatamani kuona tu kikosi kizuri, wanacheza vizuri, wacheze vizuri na mpira wa kufurahisha ni kitu kizuri sana. Kwa mfano kama yule bwana nani Mzalamo kamsema, kataja katika listi yake anasema Morrison. Sasa mimi kama mimi nikimtizama Morrison kacheza mechi za Yanga karibia 5, hajamaliza hata moja, zote anatoka.
Ball changer.
Yaani mechi zote kacheza 5, lakini kila mechi hajamaliza hata moja, anatolewa. Kwa hiyo mimi nategemea kwamba safari hii aba abadilike kama atacheza. Yaani acheze, aache kufikiria kwamba yani lazima niifunge Yanga, ukifikiria lazima niifunge, sasa unafanya vitu vingine inakuwa tofauti. Shusha pressure, cheza mpira wako wa kawaida, sema tu mimi nitapata goli na katika njia ambayo ninaiweza, kwa sababu mpira mimi naweza. Ndio hivyo.